Bwana, moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimemake headline sana ni baada ya msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally kwenye press conference ya kuelekea katika siku ya Simba Day leo alichokizungumza ya kwamba upande wa pili kuna mchezaji amekuja anaimba mapiano eti baba mimi nataka bwana, watu wakamtafsiri huyu ni Skudu. Kauli hiyo ya Ahmed Ally imempa maneno mazito kwelikweli msemaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia msemaji wa zamani wa Yanga African Haji Sunday Manara, na kusema ya kwamba hii ni disrespect ambayo ameionyesha Ahmed Ally kwa mchezaji huyo.
Ya, ukiangalia ni kweli Ahmed Ally leo alikuwa na press yake kuhusu masuala ya Simba na inaongelea kuhusu masuala ya Simba Days na viingilio na ratiba nyingine. Ila ukiangalia Simba na Yanga ni watani wa jadi. Na kitu alichokifanya Ahmed Ally sioni kwamba ilikuwa ni kosa au alimtaja mtu akamdhamiria au alidhamiria labda kumtaja fulani kwamba huyo ndio muhusika. Yeye tu aliongelea general kwamba ule ni utani tu wa jadi kwamba hiyo dadi mimi nataka bwana, kwamba hiyo aliweka general, haikuweka kwamba official labda mchezaji fulani, lakini tu mashabiki wame edit ile kwamba namba 6 yao ambao namba 6 leo nadiwa Skudu Makudubela ndio kwamba muhusika aliimba nyimbo hiyo. Ni kweli Skudu ukiangalia katika pambano lao la nini la dhidi ya Kaizer Chiefs, Skudu aliingia na akacheza mapiano na Jux, jimbo ambalo ulikuwa unaocheza niyo Daddy Me I Want to Party. Kwa hiyo sasa yeye Ahmed Ally kwa utani wake na kuongeza nini vitu vyake udambudambu akaweka dadi mimi nataka nini kwa sababu sisi umekuja Tanzania kwa ajili ya kufanyaje?
bwana,
Kucheza mpira, sio kutafuta nini? Kutafuta manini mabwana. Kwa hiyo hiyo tu mimi naichukulia kama utani wa jadi, sio kama alikusudia labda ni mtu fulani kwamba huyu akumtaja jina. Na ukiangalia hivyo hivyo katika hii mambo ya utani utani, mambo yako wingi. Huyo huyo msemaji wao huyo mdogo, tunaanza na mdogo afu nitakuja na mkubwa.
Ally Kamwe.
Ally Kamwe alikuja kumsema bwana Mgunda, alimtaja jina kabisa, yeye alidhihirisha kabisa kwamba fulani na fulani Mgunda ni nani? Ni andazi, ushanifahamu? Na akaja kwa nani? Kwa huyu mshauri wa nani ambaye ni bi mkubwa Mama Faisal. Umeona? Wewe huyu na washauri wa Faisal nani? Ni andazi. Hicho ni kitu kwamba hiyo ni disrespect ambayo wanayoiongelea Manara sasa leo. Lakini sio ile aliongelea Ahmed Ally. Ahmed Ally aliongelea kwa njia ya utani na hakumtaja mtu. Kasema tu daddy me I want to bwana. Kwa hiyo wao wataweka question tag au question mark kwamba huyu ni nani. Lakini hata hivyo ukiangalia so vitu vya mara kwanza, hata huyo huyo Manara, Haji Sunday Manara, naja kwake yeye kusema swala la kudisrespect, yeye ni mmoja wapo wa vitu kama hivyo. Yeye alidiriki mpaka kumuita Babra Chaunabe. Anaposti posti zake, ukiangalia kwenye Instagram yake anamuita Chaunabe. Wajua maana Chaunabe? Chaunabe maana yake ni mwanamke, yani yule machepere, yani mwanamke ambaye hajatulia ni Chaunabe huyo. Ushanifahamu? Mara nini bosi Mo Dewji anamzungumzia, mara mseme hivi na hivi. Hiyo pia ni disrespect. Usione tu kwamba yenu limewachoma kwamba Ahmed Ally kaongelea kwamba hichi kitu ambacho alichokiongelea nyinyi mkahisi kwamba yeye ama disrespect, lakini angalieni na nyinyi kwa upande wenu hivi vitu vya nyuma. Wewe alishai kumuita mtu mpaka ana kilo 800. Hiyo ni nini? Ni kudisrespect pia. Aliomba msamaha kwa watu au aliomba msamaha kwamba kwa kile kitu alichokifanya. Why leo iwe kwa Ahmed leo aombe msamaha au angalie kwamba shirikisho la TFF lije kufanyaje liwafungie. Na ukiangalia pia nikija kwa sehemu nyingine pia kwenye upande wa Simba Sports Club. Simba Sports Club kipindi wao Yanga wanamtambulisha Jonas Gerard Mkude, iliwekwa picha ya kwamba Mkude anamfanyaje, anamchinja Simba. Ile ni nini? Si utani wa jadi, lakini ile ukiangalia si unaishusha brand ya mwenzako, lakini wao waliona kawaida Simba. Kwa hiyo wao pia wavumilie na vitu vingine ambavyo vinavyotokea vya kiutani.
Sasa ndio unasema kabisa kwamba wachezaji wao, kuna mchezaji wao ambaye ametoka upande wa pili amekuja hapa na kazi yake kucheza mapiano na kuimba anataka bwana. Hiyo kweli bwana, kweli bwana, kweli msemaji anasema mchezaji wa timu mwenzio anataka bwana, kweli?
Hiyo ni matashi tu, matashi ya mtu na kuongea, kwa sababu hivyo ni vitu vya kawaida. Wewe huyo huyo wewe, kwa nini wewe ambaye unamwandikia mtu komenti hizo ulishawahi kusema kwamba kati ya ile klabu ya Yanga ambayo leo ipo, ukitoa watu watatu tu, Rais Kikwete, baba yake sijui na akamtaja sijui na nani, Kwamba wote wana akili, lakini wao walibaki wote nini? Ni mataira, yani kwamba hawana akili. Leo hii upo kwa nani? Kwa wao ambao hawana akili, kwamba moja wapo wewe mwenyewe pia ufanyaje? Una akili. Lakini watu walikuchukuliaje? Walikasirika watu wa Yanga, waliona kitu gani? Lakini kwamba hicho kitu wao wale wanachokifikiria kwamba wame disrespect, na yeye angalie kwa upande mwingine, hivyo vitu hajawahi kuvifanya.
Kwa hiyo hiki ambacho amekieleza Haji Sunday Manara anakuambia kwamba Ally Kamwe alimuita Juma Mgunda andazi, maneno yakawa mengi sana, Ally Kamwe akaomba radhi, lakini hata yeye mwenyewe Manara yamemkuta mazito sana baada ya maneno yake pia ambayo mpaka sasa hivi amefungiwa. Anakuambia inakuwaje, mbona watu wa Yanga huku wakifanya hivyo wanapitia misukosuko, lakini mbona Ahmed Ally mpaka sasa hivi imekuwa kama mada imezimwa hivi na kati amekosea?
Ukiangalia kesi yake na kesi ya Ahmed Ally ni vitu vile tofauti. Kesi ya Ahmed Ally iko kwenye mfumo wa utani wa jadi. Kesi ya Manara yeye ni kukosa adabu kwa rais wa timu.
Kwani alichokifanya Ally Kamwe kwa Mgunda ilikuwa sio utani wa jadi?
Lakini alifungiwa. Alifungiwa.
Ilikuwa story mada kweli nzito yani.
Story ilikuwepo kwa sababu si utani wa jadi, kitu ambacho unachokiweka mbele ya nini ya umma, kama ni utani wa jadi kio kimemgusa mtu lazima kitrendi.
Kwa hiyo kuna haki ya Ahmed Ally kwa sababu kimetrendi kusema mchezaji wa timu pinzani anataka bwana naye kuomba msamaha kama alichofanya Ally Kamwe.
Yeye aliimba tu, hakumtaja mtu. Yule alimtaja mtu bwana Mgunda.
Sasa si mchezaji anajulikana ambaye alikuwa anacheza nyimbo hiyo.
Wao sasa wamemtaja jina, lakini kisheria ukiangalia Ahmed Ally ni sasa kwenye kesi bwana, anasema bwana fulani fulani labda hivi umeiba fulani wako wangapi? Sikumtaja jina, labda ni Battle TV, labda ni One Touch TV. Sikumtaja jina, lakini ningesema fulani, sikumtaja, sikuweka direct ni mtu fulani. Kwa hiyo yeye alichofanya Ahmed Ally alitaja tu upande wa pili. Inaweza ikawa pia sio Skudu, inaweza ikawa ni mchezaji mwingine, inaweza ikawa ni wachezaji wengi walikuwa wanacheza mapiano, so yeye peke yake. Kwa hiyo kitu alichokifanya Ahmed Ally ni utani, hakuweka ile bayani kwamba ni mtu fulani. Lakini yeye huyo nani Ally Kamwe alimtaja Mgunda. Alitaja jina ni Mgunda. Lakini ile ni kwa sheria pale umejifunga, umemtaja mtu unajua pale. Lakini yeye kataja tu mchezaji wao, lakini hakutaja pia namba. Au alitaja namba 6. Yes, alicheza mchezaji fulani wa timu pinzani. Je, kama ni Singida?
Kwa unataka kusema kwamba Manara hii vipi hii kuliongelea swala hili kwa ukubwa na kuamini ya kwamba kuna uonevu ambao unapita katika vitu ambavyo vinatokea hawa watu baadhi ya timu hii na hii, kama Wasimba hivi wanakuwa yanafichwa fichwa.
Yeye akiliongelea jambo hilo na yeye angalia ya nyuma yake aliyofanya. Yalitake action au yalichukuliwa action kama hivyo wanavyokandia hili. Yeye aliwadhihaki mara ngapi watu? Alimdhihaki mara ngapi Mo Dewji kuhusu bilioni 20 na nini na kuongea maneno kibao? Alimdhihaki vipi bwana Mo Dewji sijui hivi na hivi? Alimdhihaki vipi Babra kama mfanyia mambo ya ajabu, mara Babra sijui Chaunabe, mara nani bibi Chaunabe sijui nini. Unaona ni vizuri hivyo. Kwa hiyo yani asiangalie tu mabaya mwenzake, angalie na yake nyuma amefanyaje. Mabaya tunaona Ahmed Ally, yeye wao umefanya mangapi? Mangapi? Au hiyo timu uliokuwepo umewatukana mara ngapi? Umewatukana mara nyingi kwenye interview zako, zikirudishwa tukireferi interview zako nyingi umewatukana. Leo hii utafanyaje? Na huyo huyo alishaye kusema hata apewe hela ya benki kuu. Benki kuu nzima apewe hela, yeye hawezi kuanga si nini kuhama kutoka Simba kwenda Yanga. Leo hii tutamkuta wapi? Alafu pale alisema sijui nimechanganyikiwa, sijui nini mawazo ya nani. Hey brother, watakiwa uangalie vitu unavyoviongea, vitu unavyovifanya. Je, wewe hujawahi kuvifanya? Ni utani wa jadi, uendelee tu kubaki utani kama mlivyomchukua Simba kwa kumchinja na kuonyesha ile taizi. Watu wa Simba pia wameumia wengi. Wameumia kwa kile kitendo, lakini wamevunga kwa sababu ule ni utani wa jadi. Na wewe yeye Ahmed Ally leo kaja kwa madadi, mimi nataka bwana livungieni hivyo hivyo. Hakumtaja mtu, kataja ndani ya nini general tu kwamba ni utani. Awe sasa ni rais, awe sijui ni nani, hicho kitu yeye hajafanyaje, hajamuweka mtu bayana. Kwa hiyo yeye asikandilie tu kwamba ule wili afanye Ahmed Ally apate kesi sijui nini. No, hicho kitu ni utani wa jadi na watu wasikichukulie ni kitu serious.
Haji anakuambia kwamba kwa hii tulichofanyiwa, kwa haya matusi ambayo tunafanyiwa, basi wachezaji wetu wa Yanga Africa hakikisheni ya kwamba hii mnaenda kuilipa kwenye ngao ya hisani pale Tanga. Tukakutane pale kama sisi wachezaji wetu wanataka mabwana, tukakutane katika wachezaji ambao wanataka mabwana na nyie ambao mnaona kweli ni wanaume pale katika uwanja wa Mkwakwani.
Tukutane pale tuone wanaotaka mabwana ni wapi na hawa ni wapi na wanaume ni wapi.
Vyote vinawezekana kwa sababu wewe si Mungu, labda akasema kitu kwamba kinakuwa, kwa sababu Mungu ndio mpangaji wa kitu. Inaweza ikawa wakaenda hiyo siku kweli wakapata, wakatafuta mabwana wakafungwa. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Ushanifahamu?
Wakatafuta mabwana kweli?
Huku wanaposema sienda waonekane kwamba wao wanakwenda kutafuta mabwana kina nani. Kwa hiyo yeye anaweza akaenda huko na kweli wakashangaa wanatafuta mabwana kweli, wanaenda kitu kinadoda wanafungwa. Kwa hiyo yeye asipredict kama ni Mungu au ni nani. Wao yeye anamuomba Mungu hicho kitu kitoke, na hiyo pia timu nyingine anamuomba Mungu the same, na yeye pia fanyaje wapate ushindi. Kwa hiyo kinachotakiwa tu kwamba utani wa jadi yeye akiendeleza kutupa mawe na wenzake watupa mawe, kama walivyobeza masuala ya jezi na nini, na wao wakaja kubeza kwenye tamasha na nini. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Wao si wakitoa swala hili sisi tushafanya. Kwa hiyo ile ni utani wa jadi. Kwa hiyo wao waendelee tu na utani wao, wasiweze kuanza kuweka maneno ya sintofahamu ikaonekana kwamba ule utani wa jadi. Kama hawataki utani wa jadi wadhihirishe tu, wawekeane bana. Kuanzia leo sisi hatutaki utani wa jadi wa Simba na Yanga ya kuishi. Hayo watu kutaka mabwana hawa kutaka kufanyaje yote nini hamtakuja kuwasikia. Lakini kama mnaendesha utani wa jadi ibaki tu kama kawaida tu. Utani uendelee tu, usivuke mipaka, tuna kutukanana.
Shukrani Zinho.
Asante sana.